Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baadi, ndugu Waislamu, leo pia tupo kwa kipindi chetu kwa mafundisho mbalimbali kwa mujibu wa dini yetu ya Uislamu, na tumo ndani ya masiku bora kabisa, masiku ambayo khairu min alfi shahri, ni masiku ambayo ndani yake kuna usiku ambao ni bora kulikoni miezi 1000. Ni wajibu wa kila Muislamu kujizatiti ingalau apate wa usiku, apate malipo sawasawa na mtu ambaye amemwabudu Allah ndani ya kipindi cha miaka 84 au 83. Basi anasema yeye kuna tarehe ambazo za witri zimetajwa kwamba ndimo ule usiku uliopo unapatikana ule usiku, kwamba tarehe 21, tarehe 23, tarehe 25, tarehe 27, tarehe 29, kwamba yeye akawa anakuja msikitini siku hizo ambazo anadhani kwamba tarehe hizo ndimo usiku umo. Siku zingine yeye analala nyumbani. Je, nasihi? Kwanza ndugu Waislamu, tarehe hizi za witiri ni kubashiri tu, yaani ni mashehe zetu na viongozi wa dini wamekuwa kibashiri kwamba ule usiku utakuja katika siku za witiri, yaani zile ambazo ni tarehe tasa. Sio nafahamu nasema hivyo, tarehe tasa, kwamba ule usiku utakuja ndani ya tarehe tasa. Huu ni ubashiri, lakini sio kauli yenye nguvu kwamba Bwana Mtume salama alisema hivyo kwamba bwana usubirieni ule usiku katika zile tarehe tasa. Hiyo si kweli, bali ni mashehe zetu katika kujitahidi katika usomi mbalimbali wakawa wameelezea kwamba hizi witiri hizi ndani yake ndio zinakuwa za mambo makubwa yanatokea ndani yake. Kwa hiyo wakabashiri kwamba na huo usiku wenye cheo za Qadri yawezekana ukatokea katika zile siku, katika zile tarehe tasa, 21, 23, 25, 27 na 29. Na kama ingekuwa ni kweli, basi tungejifunza kwa mwalimu wetu ambaye ni nani mwalimu wetu? Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Tumejifunza kwake kwamba naye pia angekuwa analala zile tarehe tasa ndio kana kuja msikitini, lakini hakufanya hivyo. Kwa Mtume anasema, Allah anasema, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Anasema Mwenyezi Mungu kwamba lile ambalo Bwana Mtume alikuleteeni lichukueni, na lile ambalo aliyokuzuieni liacheni. Lakini hadithi ya 1266 ukifunua kitabu maarufu sana cha hadithi Sharh ya Riyadhus Salihin, kitabu al-Itikaf, an Ibn Umar radhiallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadan. Hadithi Ibn Umar radhiallahu anhuma anasema, anasimulia Ibn Umar kwamba alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa itikafu masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani, hakuchagua. Anasimulia Abdullah ibn Umar, huyu ni mtoto wa sahaba Umar radhiallahu anhu, mwanaye huyo, anasimulia kwamba alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakesha, anakaa msikitini kwenye kumi zima la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la mwisho. Hadithi hii ni mutafaku alaihi. Kwa mujibu wa hadithi hii ambaye mutafaku alaihi, ni kwamba unapochagua masiku ya kuja msikitini ndani yake ndimo huo usiku ulio bora uliomo, kwanza hiyo ni shiriki tayari, umefanya shiriki tayari, kwamba wewe unaabudu tarehe zile, unaabudu tarehe zile. Lakini Bwana Mtume salama hakuabudu tarehe, siku zote zile 10 alikaa msikitini. Wakati anasherehesha anasema kana yatakifu al-ashr al-awakhir, Bwana Mtume alikuwa anakaa siku 10 za mwisho. Mali itikafu, itikafu ni nini? Huwa muktu fil masjidi. Maana itikafu ni kukaa msikitini ya ibadat, kwa ajili ya kufanya ibada, wa taati na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa takribu ila Allah Na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu bi anwa'il qurbati, kwa namna mbalimbali za kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa sunnati muakada, nayo ni suna iliyotiliwa nguvu kuja kukaa msikitini. Kwa hiyo utaona kwamba si kweli kama alivyotaka kujua Bwana Basiru kwamba analala nyumbani halafu zile tarehe za witiri ndio anakuja msikitini. Hiyo si kweli, wala itikafu yake haitokubalika kwa sababu amekwenda kinyume na mafundisho aliyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi nyingine, hadithi 1267, hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha. Huyu ni mkewe Bwana Mtume sallallahu anasema Bi Aisha kwamba kana yatakifu al-ashra al-awakhir min Ramadhan, Mtume sallallahu alikuwa akikaa itikafu masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani, hata tawafahu Allahu taala, mpaka Allah alipomfisha. Thumma itakafa azwajuhu, baada ya kufa kwake walikaa itikafu wake zake mibadihi, baada ya kufariki kwake. Hivi ndio Bibi Aisha anaripoti namna ambavyo alimuona mumewe Bwana Mtume salama alivyokuwa anakesha msikitini kumi la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhani. Anasema Bi Aisha, hata baada ya yeye kufa mumewe, basi wao pia wake zake waliendelea kukaa itikafu misikitini baada ya kufariki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo ambavyo inavyoeleza. Lakini hadithi ya 1268, hadithi ya Abu Huraira, huyu ni gwiji wa hadithi huyu, anasema kana nabiyu yatakifu kul Ramadhani asharat ayami, kwamba alikuwa Bwana Mtume salama anakaa itikafu kila kumi la mwisho, siku 10. Falama kana amu ladhi mata fi, ilipofika mwaka ambao alifariki, itikafa 20 yauma, Bwana Mtume alikaa itikafu kwa muda wa siku 20. Rawahu Bukhari. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hii ni sahihi kabisa kwamba haiswihi kuja kwenye itikafu kwa kuchagua tarehe, bali Bwana Mtume kama mwalimu wetu yeye alikaa itikafu siku 10 bila kuchagua tarehe, na huyu ndiyo kiongozi wetu. Huyu ndiyo kiongozi wetu, tunafuata huyu. Kwa hiyo jibu tunajibu hivi kwamba haisihi itikafu ya kuchagua masiku, ni kinyume na muongozo wa mwalimu wetu Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Tutaka tumjibu hivyo kwa kuwa iko inakwenda katika chukua, basi nadhani ataiona itapokuwa imewekwa kwenye mtandao.
Je, ni halali kula nyama ya kiboko kwa Muislamu? Hili ndio swali ambalo muulizaji aliwasilisha jana.
Kwanza, kiboko ni mnyama. Sawa sawa. Kiboko ni mnyama. Ni mnyama ambaye kulingana na maumbile yake ya kibiolojia, kulingana na maumbile yake na ngozi yake ile, hawezi akahimili joto la jua. Kwa hiyo muda mwingi kiboko anaishi majini, lakini anakula nchi kavu. Nani asilimia kubwa hapa tunakaa pembezoni mwa ziwa, pembezoni mwa mito, tunafahamu. Kiboko kulingana na maumbile yake na ile ngozi yake ilivyokuwa ni nyembamba sana, ambayo haina manyoya juu ya kuzuia ile miali ya jua. Mara nyingi kiboko anaishi ndani ya maji. Akipata njaa anakuja kula nchi kavu, anakuja kula kwenye mimea yetu na kadhalika. Akishiba anarudi tena ziwani, kwa sababu maumbile yake na ngozi yake hairuhusu kukaa kwenye jua kali. Kwa hiyo kwanza yule ni mnyama la kwanza. Na kwa kuwa yule ni mnyama hawezi akaliwa kama samaki. Kuna vitu viwili. Ng'ombe ni halali kula ng'ombe, kula nyama, lakini kuna ambao nyama wa ng'ombe hawali, japokuwa yule mnyama ni halali kula nyama yake. Mbuzi ni halali. Kuna watu ambao hawali nyama ya mbuzi, japokuwa mbuzi ni halali kama atachinjwa kwa utaratibu. Sasa yule kiboko kuna utaratibu wake. Kwanza, kama wewe itakupendeza Kwamba kwa binafsi ya kwamba na mimi kiboko huyu nyama yake mimi nakula. Kiboko ni halali kula. Kiboko ni halali kula. Lakini unasema mimi si kiboko bana. Basi ni kama vile ambavyo wengine hawali mbuzi, hawali nyama mbuzi, hawali nyama ya bata, hawali nyama ya kuku. Lakini kwa wale ambao kisheria inasema ni halali, lakini hawezi kuwa ni halali akaliwa kama samaki. Lazima kuwe na utaratibu wake wa kiboko kumchinja. Na kiboko huwezi kumchinja kama kuku, kama unamshika tu unamchinja hiyo kama kuku. Huwezi ukamchinja kama kuku kwamba unamkweza kibla ya bismillah. Haiwezekani. Kuna wanyama ambao wanachinjwa kutumia silaha. Aidha kama ni mkuki, aidha kama ni risasi ya moto. Ila tu ni kwamba kuna utaratibu wake wa kumchinja kutumia hiyo silaha. Cha kwanza, mchinjaji awe Muislamu. Mchinjaji awe ni Muislamu. Yule wa kutumia silaha ni mchinjaji. Kwa sababu hata kisu pia ni silaha. Hata kisu sio silaha kisu. Sema silaha bwana mpaka iwe SMG ama piston. Hapana, kisu pia ni silaha. Kwa hiyo yule mchinjaji kutumia silaha atakuwa nayo, kwanza sharti awe ni Muislamu. Awe Muislamu. Na kwa kuwa kiboko anakaa kwenye maji, kumpigia nchi kavu ni mara chache sana. Anakaa nchi kavu. Kwa hiyo wale watakaokuwa na muda kiboko, lazima ule mwelekeo watakaokuwa nao uwe ni mwelekeo wa kibla. Hapo ndio kuna kazi. Uwe ni mwelekeo wa kibla. Na atapiga popote pale kwenye mwili wake. Sio kama labda utalenga shingo. Popote pale atapigwa yule kiboko. Na ile bismillahi Allahu Akbar, risasi zinafyatuka, zinakwenda kwenye kiboko. Kwa hiyo atapokuwa amepata yule kiboko na atapokuwa amekufa yule kiboko, kwa utaratibu huo wa chinjwe hilo, kwa wale Waislamu wenye kupenda kula kiboko ataliwa kwa utaratibu huo. Lakini pia vile vile kuna wasiwasi mmoja. Kama yule kiboko atapigwa asubuhi akatafutwa akaonekana usiku au kesho, huyo ni kibudu tayari. Huyo tayari ni kibudu tayari. Kwa sababu hatufahamu baada ya lile chinjo lako kitu gani pia kilimpata cha kumuua. Ulimpiga wewe, alipigiwa guta Kiislamu kabisa, lakini alipofika pale Kasuguti akakuta pale watu wako pale wana mishale wanamsubiri. So alipigiwa simu kule Guta, jamani huku bwana pia kiboko kule Kasuguti, wakajiandaa na mishale yao, wakamuona, wakamuua. Lile chinjo la Guta lile limekuwa batili. Si unaeleweka vizuri? Chinjo la kwanza limekuwa batili kwa sababu halikumuua. Hawa waliomuua mara ya pili, hawa ndio walioua, sio yule ambaye, sio wale wa kwanza. Lakini hili yawezekana ukawa unachinja kuku nyumbani kwako, ile bismillahi, yule kuku akafyatuka miguuni mwako, akaenda akajitupa kwenye dishi la maji akafia humo. Kibudu kile kilichomua ni maji yale, sio chinjo lako ile. Si unaeleweka vizuri? Sasa huu ni toto mfano wa pili huo katika mambo ya kiuchinjaji. Kwa hiyo chinjo la kwanza ndio litakakuwa linahesabika kuwa ndio chinjo ambalo itakuwa ni halali. Kwa hiyo kwa ufupi, ili swali la kuhusu kiboko, kama atachinjwa kwa utaratibu huu tuliousema kwa mujibu wa sheria, kwa wale mioyo yao inapenda kula ile nyama, watakula kwa utaratibu huo. Lakini sio wale wenyeji. Naona wenyeji wale waganga wa kienyeji humu huwa wanapita na madude yao yale, wanakwenda kutoka kiboko, eti wamepekwa, eti wanakuja watu wanakula. Ile ni kibudu kile. Kwanza ushirikina, kwanza wale ni waganga wale wafanya ya kiushirikina. Ile ni haramu kabisa ile. Ile hata kama vile miongoni mwao awemo ustadhi kwa utaratibu ule, ile ni haramu.
Hata awemo imamu katika wale, kama imamu wetu na yeye pia anawinda vile viboko, ni haramu. Kwa sababu kuna mambo yamefanyika ya kushirikina wakati yule mnyama anatafutwa. Nadhani kwa ufupi nikomee hapo.
Mwalimu hapo kidogo nataka kuulizia kidogo.
Wala viboko ndio.
Swala nini? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Sasa kwa mfano boko amepigwa risasi, boko
Naam. Nani? Boko ndio nini boko? Ah.
kiboko kapigwa risasi, muda huo huo akakimbia akafia majini, ni halali kuliwa?
Sawa. Ndio. Ah, huo ndio tumeeleza hivi.
Pia ndani ya
Yule tayari amefia ndani ya maji. Kwa hiyo chinjo iliyomuua ni maji, sio chinjo lako wewe. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana kumwacha kiboko katika mazingira yake. Na kiboko akipigwa tu lazima akimbilie majini. Kiboko akipigwa haendi juu, ateremka chini. Akafia mme majini, tayari ni kibudu yule. Maji ndiyo yaliyomuua. Sheikh Bilali tupo?
Labda niendelee na swali langu moja kwa moja,
Bilali tupo? Naam.
niendelee na mmoja ni Muislamu, mwingine si Muislamu, lakini wamevunja undugu, na mimi niko kwenye ibada, nimefunga.
Sawa.
Je, funga yangu inaswihi?
Yupi aliyevunja udugu? Ni yule Muislamu yule ambaye sio Muislamu?
Mwingine ni Muislamu, mwingine si Muislamu,
Aliyevunja udugu ni yupi?
wote wawili
Hajaiweka sawa. Ina maana ni yeye au ni wale wawili?
ni wale wawili.
Sasa sio unasema mimi, unasema wale wawili.
Kwa hiyo wewe unafanya sasa kwamba
Mimi nasema niko katika funga. Je, funga yangu inaswihi?
kwa wale kuvunja udugu wao, kwa wale ndugu zako wale. Kwanza kwa mujibu wa Uislamu tunao udugu wa damu. Udugu wa damu. Tuna udugu wa kiimani. Udugu wa kiimani. Kama sisi sote hapa al-muslim ikhwa. Waislamu wote ni ndugu. Huo ni udugu, tena huu ni zaidi ya udugu wa damu kabisa. Sababu unaweza kuwa ndugu yako wa damu lakini akawa sio Muislamu. Ukifa yeye, akifa yeye ama ukifa wewe, hawezi kurithi kwa mujibu wa Uislamu. Kwa hiyo wale unasema wale sio ndugu. Wale sio ndugu wale. Yaani tukisemea huko nje ya msikiti huko tunasema huyu bana huyu ni mtoto wa baba na mtoto wa mama. Huyu ni mkubwa na mdogo au ni ndugu. Lakini tukiwa msikitini humu tunasema wale sio ndugu. Sababu mmoja wao akifa mwingine hamrithi. Kwa hiyo wewe hilo lisikusumbue, labda wewe kusumbua sana ni kumshawishi yule asiyekuwa Muislamu aingie kwenye Uislamu ili wawe na udugu vizuri. Yule ambaye sio Muislamu yule ufanye kazi ya kumshawishi ili arudi ndani ya Uislamu, ili uunganishe udugu ule, udugu wake na udugu wa yule ndugu yake, wote wawe Waislamu. Hilo ndio litakuwa bora zaidi. Lakini kwa wale kwamba huyu si Muislamu, huyu sio Muislamu, itakuwaje? Wale kuanzia hapo sio ndugu, hata kama walikuwa wanaelewana kabisa, wale sio ndugu kwa mujibu wa Uislamu. Jamani, niweke vizuri? Yaani wewe, mimi niwe ni Muislamu hapa nilipo, lakini kuna mtu wangu mmoja ambaye ameritadi, yule sio mtoto wangu kwa sababu mimi hanirithi. Iko sawa sawa? Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam, wakati Allah anampa amri ya kutengeneza safina ile meli ile, ili waingie watu ndani ya ile safina. Surati Hudi kule, angalia Surati Hudi. Ndefu sana zile aya, zile aya ziko nyingi zile aya, Surati Hudi. Na Nabii Nuhu Allah alimpa amri atengeneze safina ile. Baada ya kuwa tayari safina imekamilika, Nabii Nuhu akaambia watu wake, irkabu man, ingieni pamoja na mimi ndani ya safina. Watu wote waliingia ndani ya safina, ila mwanaye alikataa. Mwanaye aligoma kuingia ndani ya safina. Akasema, saawi ila jabali yasimi min almai, baba mimi nitapanda kwenye mlima, kama labda mlima wa Magunga ule, mimi nitapanda mlimani, haya maji unayosema, maji unayosema haya pale hayatofika. Akamwambia la asimul yaum, mwanangu, leo hakuna msaada, hakuna uokozi leo, ingia. Yule bwana akataa. Baada ya kukataa, Allah mtukufu akafungua milango ya mbingu, akafungua milango ya ardhi, maji yakatoka juu na chini.
Ile safina ikawa imeelea, watu ndani ya safina. Yule bana kule mlimani maji yamepanda yamepanda yamefika humu. Akaanza kumuita baba yake. Mwenyezi Mungu mtukufu, Nabii Nuhu ule uchungu wa mwana akamshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu, mwanangu anakufa. Allah alimwambia innahu laysa min ahlik, kwamba Nuhu huyo sio mwanao. Alimwambia innahu laysa, huyo sio mwanao. Kwa hiyo jibu fupi ni hivyo. Kwa wale ambao ni wenzetu hapa si Waislamu, ni ndugu zetu katika kuzaliwa, tuwashawishi kwa hekima na busara ili waingie ndani ya Uislamu, ili tuwe nao udugu wa kidini, ili baada ya kufa kwetu tumekufa basi tuweze kurithiana kati ya sisi na wao. Nijibu hivyo. Ni lingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Sheikh, nilipokea swali siku kadhaa zimepita kwamba muulizaji alikuwa anauliza kwamba Allah alimuumba Adam na Hawa na wao wakapata watoto wawili, Abel na Kaini. Je, uzao wa baada ya hapo ulitokea wapi wakati wale watoto wa Adam wote walikuwa wa kiume? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza sio kweli. Kwanza si kweli kwamba Adamu alizaa watoto wao. Kwanza si kweli. Ama kuna sema nikufunulia.
Aliuliza swali hivyo Sheikh.
Kwanza si kweli. Kwanza si kweli. Japokuwa vitabu havielezi kwamba Adamu alikuwa watoto wangapi, lakini hawakuwa wawili. Walikuwa ni wengi. Ila wale walipata maarufu kwa sababu ya ule mtihani uliowakuta. Ndio maana wakataja wao sababu ya mtihani uliowakuta. Lakini Adam na Hawa watoto walizaa wengi, wa kike na wa kiume. Na kwa kulikuwa hakuna watu, walikuwa wanaoana dada na kaka. Sasa wangemuoa nani? Angeolewa na nani? Watu hawakuwepo, wao ndio watu wa kwanza. Kwa hiyo kunapokuwa pana jambo fulani, lazima kuna mlango wa dharura unafunguliwa, mlango wa dharura wa kaka kumuoa dada yake. Kwa hiyo ilikwenda baadaye watu walipokuwa wengi, ikaja sheria. Jamani, sasa jamani, msioani tena. Sababu za familia imekuwa kuna shangazi, mjomba, nani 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 nani. Kwa hiyo maana kifupi ni kwamba Adam alikuwa na watoto wengi, hawakuwa wawili. Walikuwa ni wengi, walikuwa wa kike na walikuwa na wa kiume. Kwa hiyo wale wale ndio walikuwa wanaoana. Baadaye baada ya kuwa wamekuwa wengi, binadamu watu wamekuwa wengi, ile sheria ilizuiwa ya watu kuoana dada na kaka. Kwa hiyo ni kujibu hivyo. Nimekidhi.
Limeeleweka Sheikh.
Labda kwa kuongezea
Ndio kuongezea? Sawa. Ongezea.
watoto ambao kwanza Adam na Hawa, yani yule Hawa alikuwa anazaa, yani alikuwa anapata mimba, yani tuseme, yani wale watoto waliokuwa wanazaliwa pale, sawa, walikuwa wanakuwa kwa siku, yani mtoto anaweza akawa wiki moja lakini mtu mzima, sawa. Ni kwamba yani mtoto alikuwa anakuwa, yani watoto walikuwa wanakuwa tofauti na ambapo wanakuwa sasa hivi, kwa maana kwamba yule Hawa alikuwa anazaa bila uchungu, lakini hawa watoto wawili walikuja kupata umaarufu ule kwa sababu walikuja kuzaliwa baada ya kuwa Adam na Hawa wamefukuzwa katika bustani ya Eden, na wao ndio walizaliwa kwa uchungu tofauti na wale watoto wa mwanzo. Wala salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Paradiso. Hakuna uzazi uliofanyika Eden. Uzazi ulifanyika baada ya kutoka Eden. Tuko sawa? Yaani mle bustanini hakuna uzazi uliofanyika mle ndani. Ile sehemu takatifu ile. Uzazi ulifanyika baada ya maasi. Baada ya uasi ndio uzazi ulifanyika baada ya kutoka Eden. Kwa ni kweli watu walikuwa wengi, walizaliwa wengi na walikuwa wanaoana wao kwa wao. Baada ya kuwa wamekuwa wengi, ile sheria ilikaja ya kuzuiwa kuoana dada na kaka, kwa sababu hitajio lilikuwa tayari limekwisha patikana. Ndio.
La kwanza nauliza kwamba ni jambo gani alilofanya Adam na Hawa mpaka wakashushwa duniani? La kwanza hilo. La pili, Baada ya kushushwa Adam na Hawa hapa duniani walishuka wapi? Swali la pili, kama ni nchi au sehemu unayojua. La tatu, nauliza kwamba mbwa na nguruwe ni najisi katika Uislamu ninavyofahamu, lakini sijajua. Na ni kwa nini
Rudia tena.
mbwa na nguruwe katika Uislamu ninavyojua kwa mimi ni najisi, lakini mbwa karuhusiwa kumfuga katika Uislamu, si ndio? Na nguruwe hakuruhusiwa kufugika. Kwa nini? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Hiyo funga bwana. Ni kaza nguruwe wako. Nguruwe wangu ni mlinzi, mimi ananizia zizi la mbuzi hapo. Mshasikia habari kama hiyo? Kwamba nguruwe ni mlinzi, sema usipite hapo, kuna nguruwe mkali. Si naeleweka vizuri? Ile nimeshajibu tayari hilo. Tayari nimeshajibu tayari. Mbwa ana matumizi. Mbwa ana matumizi. Na mbwa, wale mbwa wenye mafundisho wale. Mbwa wenye mafundisho. Ule Magunga kulikuwa kuna visola swala hivi. Unamwambia mbwa bismillah Allahu akbar. Mbwa anakimbia anafika anamkamata swala anambinya sawa sawa bila kumpa jeraha, akamuua akamleta, ni halali. Unaguna? Unaguna? Mbwa alifanyiwa mafunzo sawa sawa. Akafanyiwa majaribio vizuri. Pale kuna visola swala pale Magunga pale. Sema leo sina mboga hapa nyumbani. Ukamuita kama sijui atakuwa nani yule mbwa. Nataka uende ukamkamate swala ya bila kumtoa jeraha lolote ile. Umlete hapa. Ama nitakukuta huko. Bismillahi Allahu Akbar. Mbwa yule akaondoka. Akapambana na yule swala akambinya mpaka akamuua. Ni halali. Unaguna? Utaona kama ni ajabu sana. Maswali yako bado. Kwa hiyo matumizi ya mbwa, ameruhusika mbwa kufugwa kulingana na ana kazi ya kufanya. Kwa sababu ana kazi ya kufanya. Mbwa kama yuko nyumbani, ana banda lake, ana vyombo vyake vya kupia chakula, vya maji, ana banda lake, anafungiwa humu ndani mbwa. Ile saa 5 usiku anafunguliwa, anapita nyuma ya geti, anafanya ulinzi saa 11, anakamatwa, anafungiwa ndani. Ni halali kumfuga. Mradi yule ni mfanyakazi kulingana na hali, labda una duka, una mifugo, una nini, kwa hali hiyo. Sio hao mbwa wetu wanaingia mpaka kwenye miko labda masufuria.
Niongeza ya swali.
Ndio.
Sasa mbwa anakamata kwa meno, atakamataje bila jeraha? Anashika kwa meno.
Akifundishwa anaweza akakamata bila meno. Kama mmeshawahi kuona wale mbwa wa polisi, kama mmeshawahi kuona wale mbwa wa field force wale wanafanya kazi, unaweza kwa kufuru.
Mbwa anafundishwa kila kitu.
Wale mbwa wa field force unaweza kwa kufuru. Ukasema labda huyu sio mbwa huyu, amefanyiwa dawa nini? Kulingana na mafunzo ambayo aliyopewa. Leo kama kuna panya pale SUA, kuna panya SUA pale wanafanya mambo ya kitabibu. Nyie hamjui? SUA. Kuna panya pale, yani panya amefundishwa kujua makohozi ya haya yana kifua kikuu ama haya hayana. Panya. Kwa hiyo wale ni watu ni vilivyo vinafundishwa. Kwa hiyo hivyo lingine ni kwamba Adamu alizuiwa wasile tunda, wakala tunda ile, ndio kosa ambalo walilofanya, ndio kosa lao. Na Qur'ani imeita mti, haijasema kwamba ulikuwa ni mti wa mwembe, ulikuwa mchungwa, ulikuwa mpapai. Qur'ani haijasema. Imesema tu kwamba aliambiwa asile tunda, ikomea. Na sisi hatuna sababu za kuhoji. Wapi ambaye alishushiwa Adam, Allahu a'lam, mimi sijui.
Mimi sijui Adamu alishushiwa wapi. Mimi sijui, niliwaambia mapema sijui mimi. Nimesema mwalimu hajui, sijui. Na kweli sijui. Wengine wanasema India, wengine wanasema China, lakini haya sio maswali ya kiimani. Ni maswali ya kihistory.
Basi kwa
Ninaomba ni swali fupi. Hivi karibuni miaka ya nyuma tulikuwa na utaratibu, tamuita Sheikh alitoka kwenda Serengeti na kwa kupata vibali kwenda kuwinda wanyama. Na hapa tunaeleza kwamba unapotaka kumchinja mnyama unamwelekeza kibla na kumsomea dua. Je, hapo anapokuwa anakwenda kumuwinda yule mnyama na kumpiga risasi, je, atakuwa ameelekea kibla au ile dua ndio itakuwa imemsababishia kwamba kaelekea kibla?
Wewe mpigaji wewe, yaani wewe mpigaji wewe ndio uelekea kibla.
Kwamba unamvizia mnyama anapokuwa anaelekea maelekeo, ndio nielekee.
Wewe mpigaji wewe ndio mnyama wako awe ameelekea upande wa kaskazini.
Watoto waruhusiwa kuwa wanamchezea chezea, wanamshikashika, bado wanaenda msikitini kusali yeye bila kufunga? Au swali jingine, ukiwa na mzazi wako unataka kumfungia, labda hana uwezo wa kufunga au alishakufa, unaruhusiwa kufunga? Unafunga kwa awamu, yani sio kufunga moja kwa moja. Kwa mfano kufunga mwezi mzima, unaweza kufunga, unapumzika, kufunga labda wiki ukaacha, ukafunga wiki nyingine, somo zote ukamalizia kwa awamu awamu.
Alifariki akiwa na somo ya Ramadhani.
Mwezi wa Ramadhani yeye bila kufunga akaugua, akapata maradhi akaugua mpaka akapelekea kifo.
Ndio alifariki. Lakini miezi ya nyuma, miaka nyuma alikuwa anafunga.
Alikuwa anafunga. Sasa unataka kumfungia labda ni mzazi wako. Sasa unaweza kufunga kwa awamu au unafunga moja kwa moja mwezi mzima.
Unafunga kwa awamu kulingana na afya yako mwenyewe utakavyojisikia wewe.
Na akiwa yupo lakini hana uwezo wa kufunga.
Akiwa yupo hai
Yupo hai.
anatoa fidia.
Je, kama una uwezo wa kumtolea fidia unataka kumfungia?
Allahu yaalam, Allah ndio anajua. Lakini hatujaona mahala unamfungia ambaye yuko hai. Mimi sijaona sehemu hiyo, sijui hilo kwamba unaweza kumfungia aliyo hai. Mimi hapo sijapaona kweli. Wajua elimu zetu ndogo ndogo hizi inakuwa shida. Lakini mimi nalojua ni kwamba unayemfungia ni yule ambaye alishafariki dunia. Yule aliyo hai yule inabidi atoe vibaba, na kama uwezo hana basi Allah ndio anajua. Mbwa ni mnyama wa hatari yule. Kwa hiyo watoto wao wanamshikashika mbwa. Yule mbwa anachotengua udhu ni yale maji maji yake ya kwenye damu ama ya mdomoni. Lakini kama mbwa anapita hapo ukafanya hivi mbwa hivi, hapana, hajatengua udhu. Mbwa amepita, umekaa ule mkia wake ukafanya hivi, haina shida, haina shida, sababu bado hujagusana na ule unyevunyevu, yale maji maji yake. Si unaeleweka vizuri?
Sasa kama watoto wanamchezea chezea, wanambeba, uwezo wa kupata ule unyevu wake.
Sasa hii sasa hayo ni matatizo hayo. Hayo ni matatizo. Ndio maana tunaandaa vipindi kama vile hivi ili watu waelewe. Kama kuna ambao tumekosea, haikuwa ni kwa makusudi yetu. Tunaomba Allah atusamehe. Kwa hiyo tulipopatia basi Allah atulipe kwa kupatia kwetu.
Amin.
Sababu sisi pia ni binadamu na kila mwanadamu ni mkosefu, ana mapungufu yake. Kwa pale penye makosa basi si kwa sababu ya makusudio, bali ni kwa sababu ya elimu chache ulionayo. Allah atusamehe. Kwa tulipopatia basi Allah aweze atulipe, mimi na nyinyi pia mliokuwa mnanisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.